Mungu mwema, hujatuachilia hata kwa dakika moja Jehova, bali ushindi wako umezidi kuandamana pamoja nasi, e Mfalme wa Falme. Tunao kila sababu ya kuliinua jina lako e Mfalme mwema, ni kwa sababu ya umbali huu ambao umetufikisha. Tuwakiri Bwana ya kwamba hakika Ebeneza, hakuna mwingine kumfananisha wala kumlinganisha nawe Jehova Jire, ila ni wewe Bwana wa mabwana utendaye ishara na miujiza. Asante kwa sababu ya nguvu hizi ambazo umetupa e Mfalme wa mbinguni katika hicho kipindi cha sifa. Tumekusifu, tumekurukia, tumekufurahia Bwana mabwana. Ndiposa Mungu wa mbinguni tuomba ukapate kupokea hivyo dhabihu, kila mmoja amezishiriki Jehova, akabarikiwe na akainuliwe na mfalme wa falme. Tuwajua Mungu wa mbinguni ya kwamba wewe ni Mungu unayeketi katika sifa za watakatifu wako Bwana, na kupitia katika sifa zako wewe hushuka na kutenda makubwa. Tuamini minyororo yote e mfalme wa mbinguni ambayo ilikuwa imetufunga Bwana, mizigo yote ambayo tulikuwa
Mfalme wa mbinguni, kupitia katika hizo sifa Bwana wa mabwana umezifungua Jehova, na tuko huru mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana mfalme wa mbinguni, ni kwa sababu ya hata kipindi hiki Mfalme wa mbinguni, tunapoenda kupokea neno la mchana wa siku ya leo, Mfalme wa falme, tuajiacha tu mikononi mwako Mungu wa Israeli, tukiungama mbele zako Mfalme Mungu wa mbinguni, kwa sababu ya hii meza ambayo umetuandalia Mfalme Mungu wa mbinguni, ya kwamba tukapate kuishiriki Mfalme Mungu wa mbinguni. Sisi ni nani mbele zako Bwana, ndiposa tukashiriki meza hii Mfalme Mungu wa mbinguni? Lakini tuomba Mfalme Mungu wa mbinguni, acha ukatuhurumie Jehova, ukatulishe na neno lako la uhai na la uzima, ili Bwana mabwana tutoke mahala hapa Mungu wa mbinguni, tutoke tukiwa tumejaziliwa Jehova. Tazama jinsi ambavyo tuko na kiu mbele zako na tuko na njaa mbele zako Mfalme, tunahitaji kulishwa na hata kunyweshwa naye Jehova. Hivyo tuomba neno lenye uhai, neno lenye uzima, neno lenye baraka likatufikie Jehova Jireh, kupitia katika neno lako Jehova, ikatujenge, ikatuinue na hata ikatuponye roho Mfalme Mungu wa mbinguni, tukawe na matazamio mapya Jehova kutoka kwako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Tunajua Bwana wa mabwana kwamba uko na mipango mizuri ambayo unawazia kila mmoja wetu, ndiposa siku ya leo umetukutanisha mahali hapa Jehova, na yale yote ambayo unaenda kutunenea Mfalme Mungu wa mbinguni, acha ikawe ya baraka kwetu, tukazidi kulisifu jina lako. Tunasema ni asante Bwana, ni kwa sababu hakuna Mungu aliye kama wewe. Tuomba amani yako, utulivu wako, anga yote Jehova ikatakaswe kwa damu yako Mfalme Mungu wa Israeli, ili neno lako Jehova linaposhuka katika udongo wa nyoyo zetu likapate kuzaa matunda Jehova Jireh, ili kwamba Bwana wa mabwana tukaweze kuwa wa kupendeza mbele zako muda na wakati wote. Tunasema ni asante kwa maana utatenda zaidi ya jinsi ambavyo tumekuomba, kwa maana wewe ni mwema na ni mwaminifu, na ni kupitia kwa jina safi na jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tumeweza kuomba hata tumeamini.
Haleluya, asante kwa Bwana. Kwa mara nyingine tena nachukua fursa hii kushukuru Mungu Mwenyezi, Mungu muumba mbingu na dunia, aliyeweza kutuumba na kutupa uhai na uzima huu ili kwamba tukaweze kumwabudu na kumwinua yeye ambaye anayetupenda na kutuwazia mema. Siku ya leo tena ameweza kutukusanyisha katika chaneli hii ili kwamba tukaweze kushiriki pamoja nawe neno lake Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo. Naamini ya kwamba tunazidi kubarikiwa na neno lote ambalo Mungu huwa anatufundisha mahala hapa, na maisha yetu hayako jinsi ambavyo yalivyo. Kwako wewe ambao pengine ni mgeni, ndio mara yako ya kwanza, naitwa Mchungaji Lawrence na nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu katika kanisa hili la EndDay Revival Ministry International. Tuko hapa mji Nakuru katika nchi ya Kenya, na tunamshukuru Bwana sababu ya mema ambayo anazidi kutenda. Tunapokea ushuhuda mwingi katika haya mahubiri ya kwamba hakika Mungu anazidi kuwagusa na kuwaponya watu wengi na kuwainua, na zaidi ya yote kuwafungua macho ya kuweza kujua hakika neno la Mwenyezi Mungu kwa kiundani katika jina la Yesu Kristo. Mungu azidi kukubariki hata nawe pia siku ya leo, ni kwa sababu ya kuweza kuchukua nafasi hii. Kwa hivyo Mungu, najua kwamba hata siku leo ako na mipango mizuri juu ya maisha yako ili kwamba akapate kunena pamoja nawe na mimi pia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo karibu sana na kukaribisha katika neno la mchana wa siku ya leo. Karibu sana, Bwana aweze kutubariki Na Bwana aweze kututenda mambo mema na mambo mazuri kabisa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ninakuomba tu muda wako mchache, ili kwamba kipindi ambacho kiko mbele zetu cha dakika kama 15 20 tukaweze kushiriki neno hili la Bwana na tutakuwa kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo akutende vyema kwa kuchagua muda wako na kuutenga ili kwamba tukaweze kuwa katika uwepo wake Mwenyezi Mungu. Umechagua jambo lililo nzuri. Tazama, Daudi akasema kwamba heri dakika moja katika uwepo wake Mwenyezi Mungu kuliko miaka 1000. Tunajua kwamba Mungu ameturuzuku masaa mengi sana ili kwamba tukaweze kufanya nazo shughuli zetu, na tunakosa hata muda wa kwenda mbele zake. Kwa hivyo haya masaa ambayo unaenda kuwa mbele zake Mwenyezi Mungu, natumai ya kwamba baraka na ahadi za Mungu ya kwamba atakubariki katika kuwa katika uwepo wake haitaenda bure. Usione kupoteza muda wako unapotazama, unaposikiliza. Mungu atakuwa kukubariki na Mungu atakuwa kukutenda mema katika jina la Kristo. Basi naomba tuandamane pamoja nawe katika andiko lake Mwenyezi Mungu, neno ambalo tunaenda kulipokea katika maandiko ya Bwana kupitia katika kitabu cha Yona mlango wake wa kwanza mstari wake wa kwanza tunapoteremka, na naamini ya kwamba Mungu wetu atakuwa kutubariki na kututenda mambo mema na mambo mazuri katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana na Bwana akutende mambo mema, mambo mazuri. Nitasoma kisha tutapata kuzungumza kama Mungu atakavyotusaidia katika mchana wa siku ya leo. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemuka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa bahari, hata ikawa na kuvunjika. Wale mabahari wakaogopa, kila mtu akaomba mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia,
Ulalaye usingizi.
Amuka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atakukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie, wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Wacha nifike hapo, naye Mungu naamini atapata kutubariki katika jina la Kristo. Neno hili si neno au sio historia au sio hadithi ambayo naamini ya kwamba ni geni kwako sana. Kwa sababu ya Mungu, maandiko yanasema ya kwamba neno la Bwana ni mpya muda na wakati wote. Hata unapolisoma masaa ya asubuhi, tena ukilirudia jioni, Mungu anakuwa na jambo jipya ambalo anataka kunena pamoja na wewe. Tumeona, mpendwa wa Mungu, habari za huyo mtu ambaye anaitwa Yona. Kabla niendelee, ningelipenda kuzungumzia kitu ambacho kinaitwa utiifu katika jina la Yesu Kristo, na Mungu atakuwa kukubariki. Hapa tunaona mtu ambaye anaitwa Yona. Tunaona jinsi ambavyo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amechaguliwa na alikuwa ameteuliwa na Mungu. Ni kwa sababu gani ninasema hivyo? Ni mtu ambaye aliweza kusikia sauti ya Mungu, kwa sababu alisikia neno la Bwana ambalo liliweza kumjia. Ni watu wengi ambao hunenewa na neno la Mungu, lakini hawalisikii au hawaliamini, au neno hili haliingii ndani ya maisha yao na kuleta impact. Unaweza kuwa umesikia na ukachukulia tu hivi hivi kijuujuu au katika hali tu ya ukawaida ya kwamba ni neno lake Mwenyezi Mungu, lakini usipoichukulia makini na uliweze kuliweka katika practice, mpendwa wa Bwana, halitakuwa ni jambo ambalo linakukusaidia. Na hapa tunaona ya kwamba huyu ni mtu ambaye alijua neno lake Mwenyezi Mungu, kwa maana aliweza kutambua na akaelewa ya kwamba hakika hii sauti ambayo Sikia si sauti ya mwanadamu, sio sauti ya rafiki yangu, sio sauti ya ndugu yangu wala ya mzazi wangu, bali ni sauti ya Mungu muumba wa mbingu na dunia, ambaye ameweza kunena pamoja nami ili kwamba nikapate kuondoka. Kwa hivyo alitambua kwamba Mungu alitaka kumtumia kwa sababu ya makusudio na mapenzi na madhumuni yake Mwenyezi Mungu. Hivyo akasikia ile sauti ikamwambia kwamba sasa nataka nikutume nikupeleke katika hii nchi inaitwa Ninawi, kwa maana huyu Mungu ambaye anayemnenea ni Mungu ambaye anajua kila jambo, maovu yote anayatambua, mambo yote anayafahamu, taifa lote analifahamu, dunia yote iko chini ya uweza wake, analijua. Kwa hivyo anapotaka kukutuma mahali popote pale ambapo anapohitaji, atakutumikia, atakutuma wewe ambaye uko tayari kutumiwa naye Mwenyezi Mungu. Hivyo mpendwa wa Mungu, siku ya leo ningelipenda ukapate kujiweka katika position ambayo unaweza ukatumiwa naye Mwenyezi Mungu kupitia katika hii neno lake ambalo analokuambia ya kwamba anataka kukutumia wewe ambaye utakubali kukaa kadiri na mapenzi yake. Utakapokubali kusikia ile sauti yake na kuitii, hakika utakuwa rafiki wa Mungu, utakuwa mtu ambaye anaaminika na Mungu, kwa maana mtu ambaye anatumwa na Mungu ni mtu ambaye anaaminika. Yeyote ambaye anatumwa ni mtu ambaye anaaminika. Mpendwa, Bwana asifiwe sana. Hivyo siku ya leo mpendwa, huyu mtu ambaye anaitwa Yona ni mtu ambaye Mungu alimuumba kwa kusudio na mapenzi na madhumuni ya Bwana ya kwamba akapate kutumiwa ili kwamba akaweze kuokoa taifa au mataifa. Wapendwa wa Bwana, siku ya leo ni kuna jambo ambalo ningependa nikuambie ya kwamba hata nawe siku ya leo kunayo makusudio na madhumuni ya Mungu ambayo iko ndani yako. Huyu Yona aliumbwa ni kwa sababu ya kwenda kuokoa, lakini mpendwa wa Mungu, siku ya leo tunaona mahala hapa ya kwamba aliposikia ile sauti ya Mwenyezi Mungu, yeye kuna kiburi au kuna roho chafu ambayo iliweza kumuingia na akasema ya kwamba yeye hatapata kukubali kuenenda mahali ambapo alipoenenda, kwa maana alitazama katika mtazamo wa kimwanadamu, ule uungu ukapata kumuondoka, akaanza kujaji, kwa sababu Biblia inasema, mpendo wa Bwana, ya kwamba unapoteremka, ya kwamba aliponenewa habari ya ile taifa, aliona ya kwamba uovu wa ule nchi ulikuwa ni mwingi sana, hivyo akawajaja kwamba hawawezi wakabadilika, hata wakifanya jambo gani hawawezi wakabadilika au wakapata kupata huruma zake Mwenyezi Mungu. Wapendwa wa Mungu, wacha tukawejiweke katika nafasi yetu na nafasi ya Mungu kumwachia akatende yale yaliyo yake. Bwana asifiwe sana. Unapotumiwa na Mungu, tenda yaliyo yako, yale ambayo Mungu amekuongoza na amekuelekeza. Usitazame na ukajiweka katika position yake Mwenyezi Mungu. Kaa katika position yako na hakika utaona ukuu na uweza na ushindi wake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa wa Bwana, tunaona mpendo ya kwamba baada ya hayo yote kuweza kutendeka na kuanza kuwaza ndani ya moyo wake ya kwamba akaazimu ndani ya moyo wake ya kwamba sitaenda mahala pale, akidhani ya kwamba anaweza kujificha kutoka katika mkono wake Mwenyezi Mungu.
Ambao nimetumwa
Siku ya leo mpendo wa Bwana, nataka ni uko katika mkono wake Mwenyezi Mungu.
nini?
Maandiko yanasema ya kwamba tazama, nimekuweka katika kiganja, nimekuchora katika kiganja cha mkono wangu. Wewe ni mtu wa dhamana, wewe ni mtu ambaye Mungu ako na makusudi, umeaminiwa makubwa naye Mwenyezi Mungu. Usije ukajidharau jinsi ambavyo ulivyo, wapendwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Usije ukaruhusu jambo lote lile likaingia kati yako naye Mwenyezi Mungu na upendo wako na Mungu, ila ikaja ikaharibu mahusiano yako, wapendwa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tunaona hapa ya kwamba Yona aliporuhusu jambo lingine likapata kuingia ndani kati yake na yake Mwenyezi Mungu, ikapata kupanda mbegu ambayo ni mbaya, mbegu ambayo inaitwa kutoamini au kutotii katika maisha yake, wapendwa. Kwa sababu alipoelezewa aende kule Ninawi, akaazimu ndani ya moyo wake, ndiyo anaenda, lakini haendi mahali ambapo Bwana ameazimu akapate kuenenda. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa ndio unafanya jambo, Bwana asifiwe sana, lakini sio kile ambacho Mungu amelikusudia ukapate kulitenda au ukaenende mahala pale. You need to be at the right time, at the right position. Bwana asifiwe sana, ya kwamba ukatumiwa nake Mwenyezi Mungu muda na wakati wote. Jinafasi vyema na vizuri, uende mahali ambapo panapostahili, mahali ambapo Bwana amekusudia ukapate kuenenda. Hivyo tunaona mpendo ya kwamba ile roho ilipoingia mahala pale ikaondoa ule uaminifu wake kwa Mungu, ukapanda mbegu ambayo ni mbaya, wapendwa. Bwana asifiwe sana. Na ile mbaya ilipoingia mahala pale ikakata mahusiano yake na Mungu. Hivyo alikapoanza safari, safari haikuweza kuaminika. Wapendwa wa Mungu, unapoanza jambo Kwamba ni jambo ambalo limeandamana na makusudio na madhumuni yake Mwenyezi Mungu. Jambo lote lile ambalo umekusudia kulitenda, unakaa pengine unataka kuanzisha jambo, pengine ni mradi unataka kuanzisha, pengine ni kazi unataka kulifanya, pengine ni jambo lote lile ambalo umeazimu ndani ya moyo wako, hakikisha mpendo wa kwamba iko katika laini moja naye Mwenyezi Mungu. Inaweza kuwa ndio ni jambo nzuri, inaweza kuwa ndio ni mahali pazuri ambapo unapotaka kwenda, inaweza kuwa ni ndio unataka kufanya jambo lolote lile ambalo pengine unaona kwamba ni jema, lakini je, ni mahali ambapo Bwana alikuwa amekusudia ukapate kuenenda? Bwana atusaidie sana. Kwa maana Mungu alikuwa amemtuma Ninawi, lakini yeye akakubali adui akaingilia katikati, akabadilisha kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Wapendwa wa Bwana, tunapojikosa adui anaingilianga katikati na anabadilisha kile ambacho kilikuwa ni makusudio na madhumuni yake Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo ndiyo kazi ya shetani ya kuweza kubadilisha badilisha. Bwana asifiwe sana. Anaweza akabadilisha destiny yako, anaweza akabadilisha maono yako, anaweza akabadilisha yale ambayo Mungu alikuwa amekusudia ukapata kuyatenda utakapokuwa vuguvugu, wapendwa wa Bwana. Hivyo siku ya leo unahitajika kusimama imara na kile ambacho Bwana ameweza kukusudia ndani ya maisha yako, wapendwa. Bwana asifiwe sana. Na hivyo hapa tunaona mpendwa ya kwamba alipokataa ndani ya moyo wake akidhani ya kwamba atapata kujiongoza na kujielekeza, wacha nikuambie mpendwa ya kwamba hakuna mahali ambapo unapoweza kuenenda pasipo ya Mungu kujua. Macho ya Bwana, Biblia inasema ya kwamba yako kila mahali. Lile jambo ambalo unakusudia kulitenda, Mungu anakuona mahala pale. Kile ambacho umeazimu ndani ya moyo wako ya kwamba unataka kulitenda, hata iwe katika siri, Mungu analijua na analikuona. Hivi hauwezi ukajificha katika macho yake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Hivyo Yona alipoazimu ndani ya moyo wake kwamba ataenda katika mji ambao ni wa Tarshishi, Mungu akawa amemuona mahala pale. Hivyo hata akamwachilia tu, akaingia mahala pale, akaingia katika shehena ambayo ilikuwa inaelekea katika mji wa Tarshishi. Lakini alipoingia mahala pale, mpendwa, hasara kubwa ikapata kuonekana. Wapendwa wa Mungu, unapokosa kuandamana nao kuwa katika laini moja naye Mwenyezi Mungu, kuna hasara nyingi ambayo inakujanga katika maisha yako, mpendwa wa Bwana. Kuna Biblia inasema mpendwa, ya kwamba alipoingia katika ile shehena ambayo ilikuwa inaelekea mahali ambapo Mungu hakuwa amekusudia apate kuenenda, kukaharibika, kukachafuka, bahari ikachafuka. Ni kwa sababu gani? Kuna mtu ambaye hakutii, hakusikia, hakuenenda mahali ambapo Mungu alikuwa amekusudia, mpendwa. Bwana atusaidie sana. Hivyo akaanza kuleta hasara katika ile merikebu, kwa maana alipoingia mahala pale tufani kubwa ikainuka katika bahari, kwa maana Mungu alikuwa amelituma, kwa sababu hakuna mtu ambaye anayeweza kuzuilia makusudi na madhumuni yake Mwenyezi Mungu. Hata uwe nani, hata uwe nani, makusudi ya Mungu lazima ikapate kutendeka, wapendwa wa Bwana. Hivyo usije ukawa kikwazo katika kusudi lake Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo, wapendwa. Hivyo tunaona kwamba alipoingia katika ile merikebu, tufani kubwa, Biblia inasema kwamba ikawa imetoka kwa Bwana, kwa maana ni Mungu ndiye aliyetuma ule upepo, ikaiweza kuingia katika ile bahari, ikaanza kuyumbisha ile shehena. Wapendwa wa Bwana, siku ya leo ningelipenda tukapate kuangalia shehena ya nyoyo zetu, wapendwa wa Mungu, ambayo inatuelekeza katika uzima ambao ni wa milele. Kila mmoja, mpendwa wa Bwana, ako na shehena yake ambayo ndiyo moyo wake, mpendwa wa Mungu. Na wakati ambapo adui au yule muasi anapoingia katika ile shehena, kuna hasara ambazo huwa zinapatikana mahala pale. Bwana asifiwe sana. Unaporuhusu adui apate kuingia katika shehena yetu, wapendwa wa Bwana, kuna hasara ambayo tutakaoweza kuipata. Biblia inasema kwamba walianza katika mawazo yao kujaribu kujiokoa, kwa maana waliona kwamba sio jambo la kawaida. Hii shehena ilikuwa inatembea vizuri, ilikuwa inaenda vizuri, bahari ilikuwa shwari, lakini baada ya huyu mtu kuiweza kuingia katika mahala hapa, tunaona mchafuko ambao umeweza kuingia mahala hapa. Wakaanza kujaribu katika uwezo wao kuweza kujiokoa, lakini hawangeliweza kwa sababu ilikuwa ni mambo ambayo yameweza kutumwa naye Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Hivyo wapendwa wa Bwana, siku ya leo nataka ukachukue picha hii na ukaweze kujiweka au kuweka moyo wako ili ya kwamba ikaweze kuwa hii shehena. Shehena ambayo inaenda katika mahali ambapo Mungu alikuwa amekusudia ni katika uzima ule ambao ni wa milele. Lakini wakati ambapo tutakapotoka na ku lose focus, Na tuanze kuruhusu mambo mengine ikapate kuingia, ambaye anaitwa Yona, ambaye alikuwa ni muasi, ambaye alikataa kufuata yale ambayo Mungu alikuwa amemwambia, akaingia katika mahala pale. Kuna mambo mengi ambayo yalianza kutendeka mahala pale. Tunaona ya kwamba wakaanza kutoa vitu baada ya nyingine, vile vitu ambavyo vingeliweza kuwasaidia. Wapendwa wa Mungu, adui au shetani au roho mbaya inapoingiaga katika moyo wako, wapendwa wa Bwana, mambo mengine huwa yanaanza kutoka katika ule ambao ni moyo wako. Moyo wako unakuwanga umejazwa, wewe moyo wa Mungu, wa mtu wa Mungu unakuwanga umejazwa na vitu vya Mungu. Ndani ya moyo wa mwanadamu inatakikana kuwe na upendo ambao uko mahala pale. Matunda la Roho la Mungu huwa ndilo limelijaza shehena ya mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na tunaona mpendwa kwamba tunaporuhusu yule ambaye anaitwa Yona anapoingia katika ile shehena, katika ile moyo, tunaanza kuvitupa moja baada ya nyingine, sio kwa kupenda, lakini tunajikuta tukidhani ya kwamba tutaanza au tutaweza kujiokoa kutokana na ile ambayo ni mtafaruku ambao uko mahala pale. Yona anapoingia katika shehena yako, mpendwa wa Bwana, utaanza kuyumbayumba katika imani, utaanza kuyumbayumba katika safari yako, utaanza kuyumbayumba katika maono yako. Hautabaki the same tena, kwa sababu kuna mambo ambayo lazima akiingia yataanza kutoka katika moyo wako mpendwa. Na sio makusudio ya Mungu ya kwamba kupoteza vitu ambavyo ulizipata katika jasho na katika kuvumilia kwingi, kwa sababu vitu hivi havikukuja kwa urahisi. Vitu ambavyo vinawekwa katika shehena havikujagi kwa urahisi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapovipoteza inakuwa ni hasara kwetu, wapendwa wa Bwana. Hivyo Yona anapoingia mahala pale, tunaanza kuvitoa, vinaanza kutoka moja baada ya nyingine. Bwana asifiwe sana. Wakavitoa, wakavitoa, wakaona ya kwamba wanaenda kubaki bure. Wakasema yapendwa, ya kwamba hili si jambo la kawaida, lazima kuwe kuna kitu ambacho kimeingia mahala hapa ambacho sio kizuri. Hivyo siku ya leo, mpendwa wa Bwana, huenda ikawa uko katika hii safari ya mbinguni na kuna mambo ambayo kutoka katika moyo wako, pengine upendo umeanza kupunguka, pengine ni ujasiri umeanza kutoka, pengine ni imani imeanza kupungua ndani ya moyo. Acha nikuambie ya kwamba siri ni moja. Kuna Yona ambao ulimruhusu akapata kuingia shehena yako, ndiposa vitu vingine vikaanza kutoka. Bwana tusaidie sana. Hivyo wakasema ya kwamba hapana, hatutakubali tena twende hasara, lazima tutatafuta mbinu. Wakatafuta katika hekima yao ya kwamba tutafanya jambo gani. Kura ikapata kumwangukia Yona. Na Biblia inasema, mpendo wa Bwana, ya kwamba wakati ambapo haya mambo kuwa akiendelea, Yona alikuwa amelala starehe katika ile shehena, hata ikawa ilikuwa inayumbayumba, lakini yeye alienda katika upande wa chini akawa amelala starehe. Wapendo wa Bwana, wakati ambapo moyo wako, wakati ambapo imani yako inaanza kuyumbayumba, wapendo wa Mungu, kile ambacho huwa kinaleta au kinasababisha haya yote inakwanga imetulia starehe, imetulia polepole. Wapendo wa Bwana, hauwezi ukalifahamu, kwa maana inajifanyanga, inaingia na inakuwa innocent kabisa, wapendwa. Kumbe ndicho kinachokuramba, kumbe ndicho kinachokuletea hayo matatizo. Ukiangalia hauwezi ukadhania, lakini pengine aliingia katika kiupole, tuliyaruhusu katika kutojua kwetu. Wapendwa wa Mungu, ni lazima tukapate kujirejea tena, ili kwamba tukapate kujua kile ambacho tulikiruhusu ambacho kilikuwa ni kiovu kikapata kuingia katika shehena zetu. Wapendwa wa Bwana, walipotambua wakasema kwamba tupige kura. Wapendwa wa Mungu, kura ikapata kumwangukia Yona. Wakamuuliza haya masuala, wapendwa wa Bwana, hata nasi siku ya leo tukapate kujua na tukapate kutambua ya kwamba wakamuulize, tafadhali wewe tuambie, wewe ambaye mabaya ametupata kwa ajili yako, kazi yako ni gani? Bwana asifiwe sana. Kwa maana waliona Yona ameingia katika ile shehena, ameenda ameketi starehe, hata ingawa shehena ina yumba yumba, lakini aliketi mahali pale starehe. Wakaona ni mtu ambaye ni mdhaifu kufanya kazi. Bwana hajui kufanya kazi. Watu wanajaribu kutoa maji, wa kutoa wanatoa, Bwana tusaidie, wa kutoa mizigo wanatoa, lakini Yona ameketi mahala pale lala usingizi mzito. Wapendwa wa Bwana, jambo moja ambalo huwa linafanya mioyo yetu au shehena zetu zikayumbayumba ni roho ya usingizi, ya kutotenda kazi, ya kutotafuta Bwana, ya kutoamini Bwana, kuketi starehe. Wapendwa wa Bwana, inafanya mioyo yetu au shehena yetu ianze kuyumbayumba. Wakamuuliza, wewe, jambo la kwanza, kazi yako ni gani?
Ya kwamba ni mtu mvivu na Mungu hapendi watu wavivu. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili wakamuuliza, umetoka wapi? Bwana asifiwe sana. Hatukuelewi. Bwana asifiwe sana. Wewe umetoka wapi? Wewe tumekuokota tu hapa duniani. Biblia mpendwa wa Bwana inasema, maandiko yanasema katika maandiko ya Bwana ya kwamba adui au shetani ndiye huwa anayezunguka zunguka kote kote ulimwenguni akitafuta. Yeye hajui, hana mahali pa kutulia. Ukimuuliza umetoka wapi, atakwambia kwamba ametoka kurandaranda. Bwana asifiwe sana. Haya ndiyo maswali ambayo tunahitajika tupate kujiuliza na tukapate kuelewa iwapo huyo Yona ameweza kuingia ndani ya maisha yetu. Akamuuliza umetoka wapi na nchi yako ni gani? Bwana asifiwe sana. Wewe ambao unayetusababishia hayo mambo yote, hatukuelewi, hatukujui wewe ni mtu ambao umetoka wapi. Lakini mpendwa wa Bwana, siku ya leo baada ya kutambua akajua kwamba huyu hakika ndiye amesababisha hayo mambo yote, wakafanya kauli ya kwamba lazima watapata kumuondoa kutoka katika ile shehena. Wapendwa wa Mungu, kuna mambo mengine ambayo yanakuwa yameingia ndani ya maisha yetu na yanatufanya au yanatusababishia hasara katika imani, yanakwamisha imani yetu, yanakwamisha maono yetu, yanakwamisha vision ambayo tuliyokuwa nayo, yanakwamisha kazi ambayo tumekuwa tukipanga katika kufanyia kazi, lakini kwa sababu ya kuvihurumia tunaviacha mahala pale. Wao walipotambua kwamba wameruhusu huyu ambayo ni strange kikapata kuingia katika mioyo yao, wakasema ya kwamba wewe umetoka wapi? Wewe hatutakubali kukaa pamoja na wewe katika hii mashua, lazima tutakuondoa. Wapendwa wa Mungu, siku ya leo ningelipenda kukuletea ujumbe huu ya kwamba ni wakati wako mpendwa wa kuondoa jambo lote lile ambalo linasababisha mashua yako ya imani, mashua yako ya kutumika, mashua yako ya maono ikaanza kuyumbayumba. Siku ya usikubali kukaa nayo, kwa maana utakapokaa nayo itakusababishia hasara kubwa, haitakufikisha katika destiny yako mpendwa wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Ni sharti ukapate kuliondoa. Wengine tulikaribisha katika hali ya mzaha, tukaona ya kwamba ni jambo dogo, tukaona ya kwamba tumekuwa wakubwa, lakini wapendwa wa Bwana, imefika mahali ambapo inaturamba. Tuliingiza katika hali ya mzaha, lakini sasa imeleta hasara, imesababisha safari yetu ya kufika mahali ambapo Bwana amekusudia tukapate kufika inayumbayumba katika barabara. Siku ya leo wapendwa wa Bwana, ni wakati wetu wa kuondoa huyu ambaye anaitwa Yona au spirit ambayo inaitwa Yona, ambaye anapoingia ndani yetu yeye anaenda kukaa na kutuletea usingizi na kutofanya kazi na kutotufikisha mahali ambapo Bwana alikuwa amekusudia tukapate kufika katika jina la Yesu Kristo. Wewe unajijua mpendwa wa Bwana, ni jambo gani hili ambalo ulikaribisha? Uliona ya kwamba tu ni jambo la kawaida, pengine uliona kwa marafiki zako ukaona ya kwamba wanafanya hivi na wanaendelea ya jambo la mzaha tu.
Lakini
Siku ya leo imekusababishia taabu, imekusababishia hasara, imekusababishia mpendo wa Bwana ugumu na uzito wa katika safari yako ya imani, ili kwamba unayumbayumba katika imani yako, unayumbayumba katika safari yako. Safari tena sio shwari. Kwa sababu ya jambo gani? Jambo ambalo liweza kulikaribisha, ambalo limeleta hasara. Wengine wameleta chuki, wengine wameleta hasara, wengine wameleta hasira. Wapendwa wa Bwana, mambo hayo ambayo yanaweza kuonekana kwamba ni madogo madogo uliyoyaruhusu katika moyo wako, wewe ambaye ni Mkristo, wewe ambao unasifu Bwana, wewe ambao unasema kwamba unamjua Mungu, unaenda mbinguni, ukayaruhusu na akapata kuingia ndani ya moyo wako. Siku ya leo ni wakati wako wa kuweza kuyaondoa ili kwamba ukapate kuendelea sawa sawa, kwa maana walipoweza kumuondoa hawakumuonea huruma. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo tukivionea huruma wapendwa katika maisha yetu, tukaona ya kwamba ni kawaida, tukaona ya kwamba tutaweza kutolerate katika maisha yetu, yatatusababisha tusije tukafika katika mahali ambapo Mungu alikuwa amekusudia tukaweze kufika katika hatima yetu ya umilele na milele. Bwana atusaidie sana.